Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala wa min sharri hasidin idha hasada. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia juu ya kitu kinachoitwa hasadi. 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 Nini maana ya hasadi? Hasadi manake ni kumwonea wivu, choyo, mtu juu ya kitu alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama kipaji cha ilmu, ama kipaji cha mali, ama kipaji cha uongozi. Sasa wewe ikawa sasa nafsi yako inapata tabu, inapata tabu. Unaona kwamba huyu sasa mbona amefikia hatua hii, ni bora kabisa kabisa, haya Mungu akamwondoshea. Tumefahamu. Na wala sio kwamba akimwondoshea Allah utapata wewe, hapana, wewe utabakia pale pale. Sasa hii ndio hasadi, yaani kuona wivu, chuki, choyo, ubaya, giza ndani ya moyo wako kutokana na neema aliyopewa mwenzako. Hii ndiyo hasadi. Kwa kifupi. Sasa hasadi kama ilivyo ni jambo baya sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kila Muislamu ajilinde na hasadi. Ndio ikaja hii surati al-Falaq akasema wa min sharri hasidin idha hasad. Ukiwa umeandamanwa na hasadi, pengine una kipaji chochote alichokupa Mwenyezi Mungu hiba. Sasa wengine wanapata tabu ya kile ulichokipata wewe hiba. Na tena pengine Allah anapotoa hiba kwa waja wake, basi waja hunufaika. Yule aliyopewa kipaji, mfano kapewa kipaji cha ilmu, basi mara nyingi watu waliomzunguka watanufaika kutokana na elimu yake. Sasa mtu mwenye hasadi hata akiona tu yule mwiziwe kazungukwa zungumzwa na watu kutokana na kipaji alichompa Allah, yeye anapata tabu. Na hasadi ni kitu ambacho ndani ya moyo kikiwemo, basi ndani ya moyo huingia chuki, huingia bugdha, huingia hasadi yenyewe na huingia ubaya. Pengine mtu akawa yuko tayari hata mdhuru mtu, sio kwa sababu kamfanyia matatizo, kwa sababu tu ya ile hiba aliyopewa na Mwenyezi Mungu, ama ya ilmu, ama ya utawala, ama ya mali, ama ya chochote, ama ya chochote. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akapendelea kwa Waislamu, akapendelea kwa Waislamu kwamba kila Muislamu basi ajilinde na hasadi. Na mtu akiwa na hasadi, usifikiri hasadi anaweza kumfanyia mtu wa pembeni tu. Hapana, hapana. Anaweza kumfanyia hata mtoto wake hasadi, anaweza kumfanyia hata babake hasadi, au baba akamfanyia mtoto hasadi. Hili ni jambo ambalo likishakuwemo ndani ya moyo, basi matokeo yake ni mabaya tu. Na kama hujui leo ujue hasadi ndiyo amali. Hasadi ndiyo amali ya watu wa motoni. Mtu yoyote akiwa ana hasadi, basi huyu mtu ni mtu wa motoni. Hawezi kupata pepo mtu mwenye hasadi, kwa sababu kwanza yeye ule moyo wake huwa umo katika kuharibu tu, katika kuharibu tu, na mchana hapati nafasi ila anafikiria kuharibu, na usiku pia ndani ya usingizi wake usiku akitaka kulala basi pia hapati nafasi. Na ikiwa wako wengi sasa, hawa ndio hukutana sasa, mahasidi wanaitwa, washakuwa wengi mahasidi. Pengine hawa mahasidi wanamfanyia mtu hasadi kutokana na watu wanavyonufaika kutokana na mtu yule. Kwa hivyo wao wakaona wafanye hasadi. Kwa hivyo hasadi ni ibada kubwa ya watu wa motoni. Na hasadi haikuanza leo, Haikuanza leo hasadi. Hata pale Alipoambiwa Ibilisi laini, isjudu li Adama, msujudie Adam, ilimwingia hasadi kwa sababu alijua sasa, sasa huyu tena atakuwa anatajika tajika sana, huyu kaikwa juu kuliko mimi. Ikamwingia hasadi. Katika mambo yaliyomuingia Ibilisi basi ni hasadi. Basi ikaenda ikaenda mpaka mwisho akagombana na Mwenyezi Mungu Ibilisi kwa sababu ya ile Allah kumpa Adam, kumpa kipawa, kumpa heshima, yeye akaingiwa na hasadi. Kwa hivyo alipoingiwa na hasadi, basi haikumjia hofu hata ya Mwenyezi Mungu. Allah alipomuuliza, wewe kwa nini? Wewe kwa nini? Kwa nini? Eti niliposema msujudieni Adamu, wewe kwa nini hukusujudu? Jawabu yake Ibilisi akasema mimi ni bora kuliko huyo. Kwa hivyo mambo mengine yanayomtia mtu hasadi ni ile kujiona yeye bora kuliko mwingine. Na hata ikawa kipawa hicho mtu kapewa na Mwenyezi Mungu, lakini bado mtu hasadi hawezi kusema kwamba bwana we, haya mambo ya Mwenyezi Mungu, mwenzangu kapewa kipaji hichi basi akatulia. Hawezi kutulia, anajua kapewa na Allah, lakini bado hakubali. Ibilisi laini. Moja katika jambo lililomuumiza Ibilisi ni hasadi. Kwa hivyo inatakiwa Muislamu ukiona hasadi imekuwa nyingi, basi hii Suratul Falaq inatakiwa uisome asubuhi na jioni, na alafu ukimaliza uombe hasa, Mwenyezi Mungu, najilinda kwako, najilinda kwako kutokana na hawa mahasidi wanaotaka wanaonihusudu mimi kufuatana na neema ulionipa wewe. Uombe, Mwenyezi Mungu, na kuomba unikinge na hawa mahasidi. Kwa nini? Kwa sababu haya ulionipa wewe wao sasa ndio yanawaudhi. Kwa hivyo mimi najilinda kwako. Wa min shari hasidin idha hasad. Kwa hivyo hasadi aliangamia Ibilisi, aliangamia kwa sababu moyo wake, chungu cha moyo wake kilishiba chuki, kilishiba bugdha, kikashiba choyo, kikashiba mawazo mabaya. Ndio maana tunasema hasadi ni ibada ya watu wa motoni. Yoyote atakayekuwa na hasadi katika moyo wake wa kumuhusudu mtu yoyote, wa kumuhusudu kwa sababu ya Allah kutoa kipaji chake kumpa huyo mtu, kama kipaji cha uongozi, kama kipaji cha mali, kama kipaji cha ilmu, yeye akawa anapata tabu, basi huyu mtu akumbuke safari yake ya kwenda kwenye jahannam, kwa sababu hasadi haimsalimishi aliyonayo. Na hapa hapa duniani atakuwa ni mtu wa dhiki, atapata tabu, kulala atakuwa halali, maongezi mema atakuwa hafanyi kwa sababu ya hasadi. Kwa hivyo ndio maana tukasema hasadi ni ibada ya watu wa motoni. Na Ibilisi laini alipata shida, akahukumiwa motoni, lakini kwa sababu ya kumuonea hasadi baba yetu Adam. Sio hivyo tu, sio hivyo tu. Hata Firauni kilichomfanya akatae yote ya Musa, alijua akiyakubali, yeye alishazoea kukaa juu, alishazoea kukaa juu. Sasa Allah kabadilisha, sasa kabadilisha mambo yake. Sasa wajuu anaweka chini na chini anaweka juu. Ibilisi akapata nani? Nani? Firauna akapata hasadi. Na mtu akiwa na hasadi, basi kwanza hakubali moyo wake uamini kwamba huyu kapata elimu ya namna ya Mungu. Moyo wake hauwezi kukubali hivyo. Yeye ataingia ndani ya vita tu mpaka afe aingie motoni. Kwa hivyo na Firauna naye vile vile kilichomfanya aumie, basi pia alikuwa na hasadi. Alijua kwamba sasa hawa Bani Israeli nikiwaachia akawa nao Musa, basi Musa atapanda, mimi nitashuka. Kwa hivyo hilo sikubali. Lakini matokeo yake alikufa kifo kibaya, na matokeo yake aliingia motoni. Kwa hivyo na wewe ndugu yangu, ukiwa Muislamu au si Muislamu, lakini natakiwa ujikinge na hasadi. Maana ujikinge na kusudia hivi, na wewe ujikinge usiwe nayo hasadi, kwa sababu vipawa vyote Anavyotoa Mwenyezi Mungu anatoa Allah mwenyewe. Vipawa vyote wanavyopata wanadamu hapa duniani, basi wallahi wanapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala sio kwa, wala wao hawajui namna gani vinatafutwa vipawa hivyo. Wao wanakuja kuona anayo. Leo ukamwona mtu anasimama anazungumza aya na hadithi kama vile vitu vile yeye kavichukua ndani ya nyumba yake. Sasa wewe usipate tabu. Haya ndiyo mawahibu ya Mwenyezi Mungu. Ukitaka raha mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, na huyu mtu nao mnyanyue zaidi na mimi ninyanyue. Bwana, kama haiwezekani kuninyanyua mie, basi nyanyua kizazi changu na ukifikie kitoe matunda, uwape watoe matunda ya namna hii. Lakini ukikataa hivyo, ukaingia ndani ya bugdha, ukaingia ndani ya chuki, ukaingia ndani ya hasadi, basi ujue umefanya amali za watu wa motoni na vile vile utaingia motoni. Sio hivyo tu, sio hivyo tu, tutaonesha hata masahaba wamo waliokuwa na hasadi. Hasadi ni kitu cha kibaya sana, ni kitu cha hatari, kinaweza kumshika mtu yoyote. Takupa mfano, Badri Kum. Mtume hapo ndo alisimama hija ya mwisho, akasema hivi, jamani, mimi hivi sasa muda wangu umefika. Masahaba wapo wengi, anawambia Mtume, muda wangu jamani umefika, lakini nitakapoondoka mimi, basi nafasi hii ya kwangu ataichukua nani? Ataichukua Saidina Ali, na yeye ndiyo mtamtii, mnatakiwa kumtii kama mlivyonitii mimi. Kwa masahaba pale wote waliitikia kuntu, tumekubali, tumekubali. Na masayidi, masahaba wako wengine ni masayidi, masayidi nao pia walikuwepo, nao wakakubali. Lakini kumbe baada ya kutokea lile lenyewe sasa, na kabla halijatokea watu wakatawanyika. Mtume anasema, aliwaambia, yule ambaye anayasikia maneno yangu hapa sasa hivi, basi ayachukue ayapeleke kwa yule ambaye hajayasikia maneno haya. Watu wakatawanyika, wa Madina wakenda Madina, wa Shamu wakenda Shamu, wakayabeba maneno ya Mtume. Bwana mmoja, sahaba mmoja alipofika Madina, akamwita sahaba mwenziwe, akamwambia, Sheikh, unayo habari? Sina. Leo Badri Kum, Allah kampa fursa Mtume ya kutueleza. Mtume ametueleza hivi kwamba yeye sasa muda wake umefika, na kama muda wake umefika sasa anatarajia kuondoka kwenda kwa Mola wake. Lakini katutamkia, katupa nasaha. Nasaha yake anasema hivi, yeye akiondoka Saidina Ali bin Abi Talib, huyu ndio atakuwa kiongozi wetu mpya. Kwa hivyo sisi tunatakiwa atakapokufa bwana Mtume, sisi wote tuwe kama tulivyokuwa naye Mtume, tulivyokuwa naye tukamuunga mkono, sasa tumuunge Saidina Ali. Huyu sahaba kumbe ana hasadi bwana. Sahaba ana hasadi. Sasa kweli bwana Mtume kasema maneno hayo? Akamwambia naam. Basi haya tuwache, lakini nitaonana naye mwenyewe Mtume. Akaambia sawa. Zile habari zikatangaa, zimetangaa, watu wa maswahaba wanazifikisha kwa maswahaba wenzao. Sasa Mtume kaingia Madina, huyu sahaba mwenye hasadi akamfuata bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, hivi kweli wewe umewambia maswahaba wako kwamba utakapoondoka wewe sisi tufanye taa kwa Saidina Ali? Mtume akasema ndio, ndio. Akamuuliza, hivi hii ni fikira yako au nayo ni amri kwa Mwenyezi Mungu? Akasema hii ni amri kwa Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana. Na wakati huo huo Allah ameshamwandaa Saidina Ali, kampa elimu kuliko wote, kampa ushujaa kuliko wote, kampa nguvu kuliko wote, kampa nini ile wanasema hikima, kampa hikima kuliko masahaba wote, hakuna. Lakini haya yote anayajua huyu sahaba, sio kwamba hayajui, lakini moyo wake umeingia hasadi. Kwa kuwa moyo wake umeingia hasadi, alivyomwona Mtume sasa ndio kumuuliza, ya Rasulullah, vipi mambo haya? Akaambia, haya mambo bwana, kwa kusema kweli ni amri ya Mwenyezi Mungu, sio yangu mimi. Akamwambia, kweli ni wewe? Akasema naam, sio mimi, sio wewe, sio mimi. Haya ni maelezo yaliyotoka kwa Mungu.
Na kama yanavyofahamika wakifahamu maswahaba, wama yantiku anil hawa, hasemi kwa matamanio yake. Lakini huyu sahaba ilimjia hasadi, akamwambia Mtume kinaga ubaga kwamba yeye Muhammad, sisi tumekutii wewe katika maisha yako yote, leo unataka tena sisi tutawaliwe tena, tuende tena katika mfumo huu kwa kumfuata ndugu yako Ali? Mtume akasema hapana, haya sio maamuzi yangu, maamuzi ya Allah. Sahaba hasadi imeshamkamata sawa sawa, anaona sasa huyu Ali tena pengine umri tumemzidi, pengine iko hivi, pengine kwa hivi. Sasa yeye Ali ndio tena atuongoze sisi bado sisi tumpe heshima yeye? Hapana, kakataa. Hasadi ilimwingia. Mtume akala kiapo kumwambia huyu bwana kwamba kwa kweli na kwa pia mimi nasema kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu nafasi hii ikachaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia hapana, wewe umemchagua huyu kwa sababu ndugu yako, umemchagua wewe. Sasa Mtume akashangaa, maelekezo yote yote kayasema, lakini huyu bwana mwenye hasadi kwamba sasa Ali tena, Saidina Ali ndio kiongozi wetu. Mtume sawa sawa, lakini Saidina Ali hapa hatuwezi sisi tukaongozwa na Ali. Sahaba akaapa akamwambia Mtume kinaga ubaga, uso kwa uso, macho kwa macho, kwamba bwana wewe huyu umemchagua kwa sababu ni ndugu yako, na wala hukumchagua kwa amri ya Mungu. Na kama huyu wewe umemchagua kwa amri ya Mungu, basi lishuke jambo mbinguni lilipige. Mtume akawa hana la kusema tena. Sasa huyu bwana kafikia maneno ya mwisho kabisa. Alivyoondoka pale kukaa pembeni na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi lilitoka jambo mbinguni likampiga akafa pale pale, kafa kafiri. Husuda, hasadi ni ibada ya watu wa motoni. Kwa hivyo na sisi hasa Waislamu, hawa wengine wanajijua wenyewe, lakini Waislamu usifanye hasadi. Unapoona mwenzako kapewa kipaji chochote kikubwa na alhamdulillah pengine watu wananufaika kutokana na kipaji kile kupewa yule, basi wewe juu yako ukubali kumuunga mkono. Sio wewe uungane na watu wengine eti kumbomoa. Sahaba alianguka chini hapo hapo na akafa. Sababu iliyotokea hivyo ni hasadi. Kwa hivyo hapa inaonesha hasadi sio kwa mtu wa kawaida tu, hata masahaba walikuwa nayo hasadi. Kwa hivyo huyu bwana akafa na akahukumiwa mtu wa motoni, na kilichomfanya hivyo ni ile kuwa yeye ana hasadi, anaona yaani mablagha yale, heshima ile Allah kumpa nani? Kumpa Ali, kama amepeleka sio mahali pake. Kwa hivyo yeye alikuwa na mtu wake au alikuwa na watu wake ambao hao ndio walikuwa atake yeye wapewe heshima hiyo. Mwenyezi Mungu humpa atakaye neema yake. Bwana, kwa hivyo wewe usimchagulie mambo hivi. Hata leo katika ulimwengu wetu huu watu wanapiga kelele si kwa ukweli, wanapiga kelele kwa hasadi tu, wana hasadi tu. Na ajabu inasikitisha kwamba na Waislamu nao wanaunga mkono hasadi hizi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum.